Oh yeah, bana, mwaka 2025 ndo mwaka ambao mkataba wa msanii Lava Lava kutokea lebo ya WCB Wasafi inayomilikiwa na Diamond Platnumz ndo mwaka ambao mshikaji mkataba wake ulikuwa unaishia hapo, lakini haijawekwa rasmi taarifa kwamba ameshatoka au inakuwa vipi, lakini kutokana na interview ambayo mshikaji amefanya na Kaila wa Wasafi Media inaonekana wazi kwamba Lava Lava still bado yupo Wasafi, anataka kuwa Wasafi na hatamani kabisa kuondoka Wasafi. Mimi naitwa Captain Nyota, karibu sana kufahamishi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na msanii Lava Lava kuondoka Wasafi au ndo vipi anabakia. Kutokana na interview mshikaji ameulizwa tu wakati huu wa Ramadhani, je, kama ataongezwa muda ama inakuwaje, kwa sababu baada ya kuondoka Mbosso mshikaji, rumors zinasema kwamba mshikaji alitakiwa pia naye awe huru kabisa, akitaka kuondoka aondoke na akitaka kubaki fresh basi mikataba mingine ambayo itafuatia ndio hiyo, lakini mshikaji hajaweka wazi kwamba ameshasaini mkataba mwingine wa kuendelea kubaki Wasafi au inakuwa vipi. Mshikaji ameulizwa kuhusiana na maswali hayo, kuondoka au kutoondoka Wasafi na kwaje, lakini alivyojibu mshikaji huzuni huzuni fulani hivi, lakini nataka tumuelewe kwa pamoja hapa alafu tuone inakuwa vipi, kwa sababu ndo hichi hapa ambacho alikizungumza pamoja na Kaila kutokea Wasafi Media. Oh yeah.
Kuna rumors zinasema kwamba Lava Lava mkataba na Wasafi WCB label umemalizika na mwisho wa siku hawajaongeza, si ndio? Ni kweli ama si kweli?
Mimi sijui umesikia wapi.
Lava Lava tuambie.
Wallahi sijui, mimi nakusikia wewe ndio umesema.
Rumors zinasema kwamba mkataba umeisha na bado wewe hawajakuongezea.
Mimi sio msemaji.
Lakini pia napo walisema kwamba kuhusiana na ulipewa chance na Simba kipindi kile ambavyo Mbosso alivyoondoka kwamba hata Lava Lava ukitaka uondoke sawa. Ni kweli?
Mimi hajaniambia Simba, umeambiwa na nani?
Ambia una refresh tujue.
Kusikiza mimi ndo nakusikia wewe wa kwanza. Sijui mimi. Wewe ndo unaniambia.
Bado utakuwepo na bado upo Wasafi lebo.
Inshallah mimi niko Wasafi. Yes.
Lakini ukiachana hiyo ni kwamba pia Lava Lava amesema kwamba watu hawawezi kumfuatilia kupitia peji zake za mitandao ya kijamii. Wapo kama kuna jambo litakuja baada ya Ramadhan basi yes, mshikaji atakwenda kutangaza moja kwa moja na kuachia kazi. Lakini right now mshikaji aendelea tu kuomba ama kufanya sala kwa Mwenyezi Mungu. Azino kwamba sasa hivi bado still bwana, tuko kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan na mshikaji anafunga kwa sababu mshikaji ni mwenye imani ya dini ya Kiislamu. Anaitwa Lava Lava. Already watu wengi wanamisi muziki wake kwa sababu ni mshikaji ambaye huaga hatoi ngoma mara kwa mara ile back to back, lakini anapoachia dude huaga linaenda kiukweli. Lakini as you know right now ni kwamba mshikaji ndo hivyo, anakaa kimya kimya chini ya maji akiwa ndani ya Wasafi Record Label. Mshikaji pia mimi mwenyewe binafsi sitamani kabisa aweze kuondoka, sababu akiondoka na tayari kwa jinsi ambavyo tunamfahamu hivi huenda mwamba akapotea kabisa. Anyways, sijui kwa sababu hata akiondoka huwezi ukajua ni jinsi gani ambavyo mshikaji ameweza kujipanga katika ujio wa tofauti kabisa akiwa yeye kama Lava Lava. Usio bana. Anyways, nitupie comment ya kwako, niambie hapo chini ya comment section kama kweli unahitaji Lava Lava abakie Wasafi au aondoke au unasemaje? Kupitia sema comments dondosha kwako, baadaye mimi nitapita pita hapa kusoma comments za kwenu right now. Bado mimi nitoka Captain Nyota, subscribe kwa uhondo kibao ambao unakuja, lakini kwa sasa hivi bado mimi nimesepa.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Photo 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.